Ninakusalimu nasa ninakaribisha kufuata taarifa hii ya habari. Siku hizi pa Uvira katika jimbo la Kivu ya Kusini kunaripotiwa hali ya ukosefu ya wateja ambayo inapelekea wachuuzi wa matunda na vifaa vingine kuweza kujikuta katika shida na yale yanapelekea bidhaa kuweza kuoza. Mengi fateni ripoti na picha.
Tangu mafuriko ya maji ya mvua iliripotiwa pa Uvira mwezi wa Aprili mwaka 2020, hali ni mbaya sana. Wachuuzi na raia wa bidhaa wanakabiliwa na matatizo chungu tele. Raia wengi hawana makao, wamepoteza vyote. Wengine ambao ni wachuuzi wa pato ndogo hawapate wateja kwa kuwa hapo kale ni wasafiri ndio walikuwa wakipita na kununua matunda, viazi, mboga mboga na kadhalika. Lakini tangu mafuriko ya maji iliweza kuripotiwa, chakula inaonekana yenye kuoza kwa kuwa haipate wateja wa kuinunua. Gunia nyingi zinazojaa chakula zinachelewa pa Uvira kwa kuwa raia wanakosa njia ili wafike upesi pa Uvira. Gunia zenye kujaa chakula mbalimbali zachelewa kwa sasa pa Uvira. Hali hiyo yapelekea bidhaa kupanda bei pa Bukavu na kando kando yake. Kwa watembezaji wa pikipiki na madereva waliokuwa wakiendesha uchuuzi wa bidhaa wanajikuta kuchelewa barabarani, jambo ambalo laongeza umaskini na njaa sana. Gunia zimoja zenye kujaa bidhaa zinabaki ndani ya gari. Kabla mafuriko ya maji ya mvua yaripotiwe pa Uvira, ni usalama mdogo ndio iliwahi kutanda, lakini shughuli zilikuwa zikiendeshwa. Kisha hapo kuripotiwa kwa mafuriko ya maji ya mvua, maisha mazito ndio raia wanakuwa wakipitia.
Kuna shida ya hii kilalo yenyewe na katika huku mbele na leo iko naendelea na kujieffondrer. Hali ya fin d'urgence parce que gari ziko mingi hapa sasa ziko bloquées, hakuna mwezi traverser. Kama atakuwa mwae kwa mbele déviation avant ya kutengeneza kilalo.
Pa Bukavu katika jimbo la Kivu ya Kusini, wahanga wa ajali ya miporomoko ya udongo iliyoripotiwa pa Avenue Sayo kata Ndendere mtaani Ibanda katika wiki hii waliweza kuzikwa. Kabla wazikwe, wanamemba wa jamaa zao waliweza kuendesha maandamano kunako ikulu ya wizara inayohusika na hali ya kiutu. Mengi fateni ripoti na picha.
Miili za wahanga wa miporomoko ya udongo iliyoripotiwa tarehe 22 mwezi wa Julai pa Avenue Sayo kata Ndendere mtaani Ibanda zimefanyiwa mazishi siku ya ine tarehe 23 mwezi wa Julai. Ni miili 8 ndizo zimeonekana na zingine hadi sasa zimepotelea ndani ya udongo. Uchunguzi unaendelea hadi hii siku ya tano kwa kuweza kutafuta miili za wahanga wengine. Miili zilikuwa zikiwekwa kunako nyumba ya kuhifadhi wafu ya hospitali kuu ya Bukavu. Ni serikali ya jimbo ya Kivu ya Kusini ndiyo ilisapoti pesa ya mazishi na ya kulipa nyumba ya kuhifadhi wafu ya hospitali kuu ya Bukavu. Miongoni mwa wahanga mulionekana mwalimu mmoja ambaye alikuwa akichimba udongo kwa kutayarisha nafasi ya kujenga nyumba. Mbele waanga wafanyiwe mazishi, wanamemba wa jamaa zao pamoja na walimu waliweza kuungana pamoja na kuandamana hapa mjini Bukavu hadi kunako ofisi ya waziri wa jimbo la Kivu ya Kusini anayehusika na afya na hali ya kiutu. Walikuwa wakilaumu kuona mili za wahanga zinakuwa zikikawia ndani ya nyumba ya kuhifadhi wafu. Yote inatokana na namna gani walikuwa wakiomba pesa na jamaa za wahanga hawana msaada wowote. Ndio maana ilibidi kwa wanamemba wa jamaa pamoja na walimu kuweza kuingia barabarani na kuweza kupaliza sauti yao hadi wakati viongozi waliweza kujibu kwa madai yao.
Nimekwisha ongea na mafamilia zao ambazo tumesikilizana procédure ambayo tutaenda amo kusudi kesho ama kesho yake warudishwe msheria zao, na msaada kidogo ambayo gouvernement provincial ambayo inaongozwa na mkubwa Teongwa Bijekasi ilifanya kusudi wa ndugu wazike.
Tulinunua macercueil na tulipana mchango kusudi wandugu wa organiser kilio mzuri nyumbani, na kuna formalités zingine zitafata, na tulilipa morgue ambayo wandugu walikuwa ndani mwa hizi siku zote.
Mwisho wa taarifa habari. Asanti kwa kuungana nasi na tukutane wakati mwingine.